Ita waziri wetu msaidizi Agoi ambaye atasema kidogo, alafu alete deputy governor na yeye, alafu aendelee hivyo. Asante Bwana Agoi, karibu.
Asante, asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Kagesi, Prime Cabinet Secretary and our Minister for Foreign and Diaspora Affairs, our Governor, Dr. Ottichilo, and your cabinet, viongozi waliofika leo, Mheshimiwa Kagesi, Mheshimiwa Mboko, Mheshimiwa Gimose, Madam Adagala, Mheshimiwa Shiloya, MCAs, abarogori bosi murembe, murembe muno, mbabaramu, bananga Alfred Agoi Masadia, ndaro mbunge w'Isabati migiri 10, ndakuduka hano kobora pongezi ku bana betu bakubita kong'embe karonu mwiga gunu. Mwiga gunu no mwiga gwa Bakenya babeko budinyu kwa sababu ya uchumi, na ndakumanya abibuli bakukubike bisana kubitira mwana kulomba benaba. Nabuze nambola sande kubasa kutukoleta erieta lya Mwanga urumuri. Kwenanga kuha abana betu abo urumuri, na nikwenda kubaha urumuri kweneka kubaha masomo. Abibuli, ombi langu kwenu, hawa watoto wenye wamepewa jina Mwanga, tuwapatie masomo ya kutosha, tuwapatie ujuzi wa kutosha. Hapa Vihiga tulisema kutoka zamani na tunajua hatuna factories, hatuna mashamba, hatuna chochote. Ile tunaweza kupea watoto wetu ni elimu. Si namna hivyo? Wakati huu Prime Cabinet Secretary wanatembea na president wakienda kila mahali wakitafuta kazi kwa vijana. Nchi zote tayari saa hii ziko na nafasi mingi ya vijana kupata kazi. Kuna Israel, kuna Germany, kuna Canada, na hawa watoto watafaidika tu tukiwapewa elimu na ujuzi. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu tu, usichukue mtoto akifika form 4 unampeleka, unampatia pesa aende kutafuta kibarua. Peleka yeye mpaka apate training, mlete kwa wakubwa hapa wapewe nafasi ya kupata hizo nafasi zingine. Jambo la pili, nataka kuwahimiza nyinyi watu wa Maragoli, tumekaa miaka 44 tukiweka umoja yetu. Naomba tuendelee kukaa na umoja, tuendelee kukaa na amani, na tuendelee kukua kama taa ya kuonyesha nchi sisi watu wa Maragoli tuko na mwelekeo. Na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ametuonyesha kwa vitendo kwamba ameshikilia Kenya na Wamaragoli wanaonekana mbele kupitia kwa Musalia Mudavadi. Tunaomba tuendelee kumshika mkono, tumpatie support ili huku kuendelea huko mbele yeye atatuletea matunda. Kwa hiyo kidogo nasema Mungu awabariki. Nachukua nafasi hii kukualika Deputy Governor kuja kuongea na watu wake. Asante.